Kwa hali
Action.
inavyoendelea, ni wazi kuna jambo linatokea kwenye familia au mahusiano. Nyie kama familia, ningeomba mniambie ni nani mpenzi wake?
Hapana. Auliza, yani wewe niulize, uliza swali unataka kujua ni nini kina.
Nyie kama ndugu zake huenda mkawa mnajua nini kinachomsumbua. Maana umetaja hivyo vitu.
Basi.
Okay. Utasema kwamba kwa kweli hatujui siku wala saa. Ila mzee kiukweli hatujui siku wala saa.
Okay.
Ila kiukweli mzee Mbonde alikuwa na uwezo wa ku Stand by. Action.
Kwa kweli hatujui siku wala saa, ila kiukweli mzee Mbonde alikuwa na uwezo wa kuzungumza nini kinamsibu.
Ushaongea hizo kauli tatu. Ushaakti umemsikiliza. Ndo anasema hapa, anaendelea kuongea. Mi sidhani kama mzee Mbonde anaweza kujinyonga au labda atakuwa amenyongwa.
Nyamaza wewe! Nani kakuruhusu kwanza kuongea?
Stand by. Action.
Jo, acha tu muda unakuja. Kama kutakuwa na viashiria vyovyote.
Hapana baba, tokea niliyosafiri nilionana na mzee Mbonde mara moja tu, na hakuwahi kunielezea kitu gani kinamsumbua, na hata pesa alizokuwa akinipatia alikuwa anazilingalinga.
And anaongea. Mimi mzee Mbonde
Baba, kiukweli hata mimi rafiki yangu mzee Mbonde iliashiria yuko na shida fulani.